Mimi navumilianga sana.
Aki.
Nilivumilia mahali for one year. Though I had showed signs.
Nakuja kwa nyumba napatana na jamaa fulani hapo kwa nyumba.
Na kama ni rafiki yangu. Kama ni besti.
Mnafanya nini usiku?
Asi tuna watch movie.
Na ametoa shati.
Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
My lord, I wonder.
Enda sikia vibaya huko.
Oh, kitu ingine ukitaka kujua government incompetent, lazima introduce kitu third party. Yani nini, mbona ifanye kazi ni kwa sababu ya kitu fulani. Si like this government huwa ina blame the previous nini government. Na kitu fani ni walikuwa pamoja.
They were still there.
Yeah, this is not a new group. Wote walikuwa ndani.
Na si tumeishi tukikopa, na hiyo pesa inaenda wapi yenye wanakopa? Saa hiyo wamepeleka nini, tuna Haiti walipewa 100 million US dollars
Oh, yeah.
Eish.
wale maaskari wetu. Kumbe tunapata sijui government imespend 2.71 billion Kenya shillings.
Ati ulipewa ngapi?
Na
Hebu repeat first that statement.
Walipewa 100 million US dollars.
US ililipa.
Ehe. Ndio ililipa.
Ehe.
Na sisi government
In the beginning wa Kenya tuliambiwa sio sisi tuna fund, ni askari tu wanabebwa wapelekwe.
Na wakapewa 100,000 each police.
Each. Ehe.
Unaona?
Eh.
Which is very little compared ati unajua kitambo sisi tulikuwa tunajuanga, me I wanted to go to Somalia kitambo. Because you are being told ukitoka hapa uende Somalia, some those expeditions you get paid well because you are being paid in dollars.
Juu uko eh.
And they're compensating, anything can happen. Na ukiweza kufa ama someone close to you dies, the first party wanalipwa 1 million.
Oh.
Umeshika?
Na ni ukweli? Ilikuwa inafanyika?
It's ni ukweli, it's true, it happens.
Ilikuwa ina happen.
Oh, it happens.
It happens. It's supposed to be happening like that.
Oh.
Lakini sasa the problem comes in, the Kenyan government is the one which is paying its own police. Umeshika? So anajua I'm your employer.
Eh.
I already pay you hii 10,000 because they're getting paid less money, they get 20,000 or so, pesa kidogo. Mapolisi ndio wanaishi kwa manyumba mbaya mbaya hapa. They know they are getting paid, hiyo mshahara tu inaingia. So akitumwa huko, si unaona unakubali Kenya inakupea?
Eh.
Ni loyalty.
Eh.
So in the end our people are being oppressed. Au mapolisi. Kenya imeshakula pesa ya US.
Na niulize, hii loyalty inakuwa imefika point gani yenye yani uko tu hapo whatever happens, hata ukienda huko nje upate deal ingine uko sure hapati deals huko nje na wana Ndio nauliza.
Si wanapata kama hii yetu ya Sipili, hii ya Eritreans. Hii wanafanya immigration.
Si hivyo? Na sasa hawafanyi nini? Hauna hiyo roho ya kubadilika
Kuna wenye haufai, haufai.
Kuna ile oh, inakuwaga aje, unaona tuseme ukiingia, naona ukiwa mtu kama polisi, daktari, ile na ile
hata chini ya maji ya, hata kadeal kadogo.
Ni ethics.
mafunzo yenye unakuwaga nayo kuna yeah, ethics.
Inaitwa ethics.
Kuna venye hata huwezi fikiria, yani huwezi fikiria out of the box, huwezi fikiria nje.
Ethics, money. Ethics, money.
Unajua kitu iko ni yes, money will be there.
Money.
Umeshika? But hii ni ile unaambiwango, unaonanga when you do something good utatangazwa, huyu mtu kalikuwa kazuri.
Ah.
People do it.
Aha.
Kuna wenye kwanza nyinyi maGen Z, these young ones, most of them wametoka kwa polisi.
Okay. Eh.
Hawakaangi hata one year, hata wamalizangi wengine training. But kitambo, polisi ya kitambo ilikuwa lifetime.
By the way.
Umeshika? If you enter ati umejua state secrets under the security, utoke, you will be killed.
But that was a thing back then. Yeah. Sai.
So unaona ni loyalty. Saizi yes, at least wengine walikuwa naambiwa 10 years, unakaa 10 years but unaweza toka. Though unajua kama amkubwa anakusumbua.
Okay, hata usiende mbali ati polisi wapi, hata hizi kazi za kawaida attachment. Kuna hii trend imekuwa ikiendelea, how long did you stay at your place of work? Mtu aliingia asubuhi, by saa 5 boss ameanza, okay, alikuwa dem, saa 5 boss ameanza kumwongelesha sijui aje. Ai, lunch alienda akienda. Ukai yuko mwingine anatumwa tumwa, ai, unasonga ukisonga.
Mimi navumilianga.
Resignation letter alituma na mtu wa boda.
Haki, mimi navumilianga sana.
Aki.
Nilivumilia mahali for one year. Though I had showed signs. Ni ile navumilia because of other people.
Yeah.
Juu at least mi nikiwa hapo na wa caution kidogo. Juu mi sijui kunyamaza.
Na wewe unalipwa?
Si tuko kazi wote, umeshika?
Oh, ehe.
But you are being oppressed. Uko kwa hoteli, you're eating ugali cabbage and you're serving chicken to nini. Then ikifika time you are eating, maybe upewa mkate, unaongoja i expire.
Ati ndio mnapewa mkule.
Kwa hiyo unavumilia.
Umeshika?
Hoteli gani? Okay.
Hatuwezi mention, but ilikuwa hivyo.
Sitauliza gani, lakini
So you see, you find nikaanzanga I complain, I complain juu unaona ukiletewa mara kwanza huwezi ona, but ukifanyanga tu vitu vitu unaona.
Ndio unaanza kunote.
So hata sometimes I will go outside, I buy nyanya, I put in our cabbage, juu tulikuwa tunapikiwa di cabbage without nyanya.
Why?
Umeshika? Na ni ile inapikwa ovyo ovyo, na ni tena tena you're working, mnafanya kazi, mnaweza fanya hata 12 24 hours ama hata 12 hours depending, juu wamepunguza watu na COVID.
24
And you do double work. Mi nilikuwa nafanya kwanza kazi tatu, nilikuwa nafanya reservation, nafanya reception na bado nitaenda kusaidiana kuserve.
Na unalipwa yote?
Silipwi yote. Walifuta mtu ako na 100,000, wewe unaenda kulipwa 10,000.
Ah, ya hii moja unalipwa, ya hii ingine unalipwa.
Why?
No, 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 no.
Haulipwi?
Wamefutwa ndo usimamie hiyo part, hiyo kagap.
Yo.
Umeshika?
Eh.
So ni ile you're trying to get out, you are always frustrated kila siku, but wewe ndo unajaribu kuleta the happiness on these people because you are trying to balance, waone there's a good thing. Umeshika?
Ni mzuri.
Then ikafika extent huyu mkubwa doesn't want me to go to the loo without the phones, ati ndio nikipigiwa simu nimeenda tu loo hapa hivi, I'm supposed to receive, I'm supposed ndio Si unasikiza, hizo ndo vitu zimeanza kuja.
Ukiwa shughuli yako, ureceive. Na ukakaa.
Then ikafika hata another extent, I was not allowed in outside the gate.
We.
Ati nikiweza toka nje ya gate nitatoroka.
Digithia goma. Eh. Kwani mamako
Ni kama
Si ndio mamangu alikuwa anashindanga, "Wewe rudi, wewe rudi," but unang'ang'ana kutulia tulia.
alikufukuza kwenu? Ai.
And then ikafika time saa nikakuwa fed up, I was going away, so I'm going to ask for permission to leave now, ile, like you are resigning now officially, because hii kitu sikujificha. I'm tired of you. I've told you I'm tired, I want to resign. Then now the guy tells me, why? I want to add you money, I want to do sasa hapo ndo anaanza kuleta hizo vitu.
Manipulation of the highest order.
So I told him, yeah, it's a man.
Alikuwa a man? Ah, fear men.
A man fear men.
Fear men. Ehe.
So I told him, wacha niende kwanza, nataka kuenda kuona mtoto arudi shule, then I'll come back. Usiku I packed everything.
Ukaenda ukienda.
Nilitoka usiku, sikutoka mchana watu wakiniona, because ningekuwa nisharudishwa.
No, I will create drama.
Si me now I left, alafu from there ati akamake a statement, hakuna kuajiri young people, ati tuko na mioto, we are overreacting.
I'll pack everything. How old was he?
He's an old guy. That guy is among hata labda ako 60 something. He's old.
Bado ako na hiyo hoteli?
He has the hotel.
Bado ana oppress watu?
Now it's COVID times and I'm bringing more than 100 people in a hotel yenye mnaambia hata msipitishe 20 people.
Ah. Si tuendeni huko bana. Si tuendeni huko tukule tu.
Twende huko tukule.
Tukule tu. Tuone.
Mtakulwa.
Ah, na nani?
Ah, na mzee, mpaka mzee inanyonya maziwa.
Yo, na mzee. Eh, mtamwona kwa news bana. Mnacheza, mnacheza.
So now let me ask you, Fatu and Ken, have you ever been in a situation umeenda kwa mtu akakupikia tu chakula, mimi sijui kama amekupikia na roho mzuri ama tuanze kwanza, acheleweshe food, amekuita kwake lunch, acheleweshe food.
Ah, food kuchelewa sina issue.
Ah, tunaanza hapo, nataka ucover all grounds.
Eh, eh, eh.
Si kuchelewa ya one hour.
Ah, ndio nasema kuchelewa hiyo,
Yaani
It's okay.
ah, endelea hiyo, ah.
ichelewe tu.
Ichelewe tu ni sawa. Haya, ya pili, food ni mbaya.
In what terms hapo sasa? Ehe.
Tuseme tu ni mbaya, inaweza kuwa imeungua, inaweza kuwa haina ladha, inaweza kuwa amekupikia hata kitu hukulangi kama
Wacha sasa nikupee story. Wacha nikupee story. Kuna wakati tumewahi itwa lunch. Okay. Nile yenye mabeshte yes, leo si twendeni kwetu, twendeni nitawapikia. Mwenye anatu invite lunch tunajua ni chef. Hata amesomea course. Wacha tuende. Wacha tupikiwe mukimo. Lakini mahindi yo
ni ngumu.
sijui alisema inaitwa sijui flambe ama ni nini hii yenye unaeka kwa pan na mafuta hiyo hiyo anazungusha mafuta moto inakuja kwa mafuta inawaka, ile yenye tunaona kwa movie.
Ile kingumu hiyo.
Alifanya hiyo yote kwa mahindi.
Mahindi.
Sasa sisi tunajionea, we are like, yo, mtu anajua kupika.
Yeah, kitu
Eish, leo tutakula. Wacha food ingie kwa plate. Ume ya kwanza niko nauma kokoto. Eish.
Baby girl hapa meno hata haijamea.
Sasa na mimi kibogoyo siangeniua.
Amepewa Sasa at first I thought mimi ndio labda meno yangu ndio iko na shida, ndio nashindwa kutafuna juu ni ngumu extreme.
Ni mokimo
Amekima lakini mahindi sasa wewe mahindi ni ngumu.
na huwezi chagua mahindi utupe juu ni
Huwezi, si yenye utachagua. Sasa nikaangalia mabeshte wangu. Mnakula aje? Wanachota, wanamumunya, wanatoa mahindi, wanachota.
Mlimwambia?
Wengine walikataa kumwambia, nilikuwa nawaambia juu nyinyi ndio wakubwa, mimi nikiongea nitachoma, najijua mimi nikiongea nitaongea.
Na kuona sahani imebaki tu mahindi, hata ashangae tu mahindi ni yani.
Sasa mimi niliacha kukula, hao ndio walimaliza wakasema, "Hey, mahindi imetulemea kidogo."
Ah.
Mi bedhe.
Sasa mi juu ya njaa hasira silipanda, nikaamua kusema ukweli. Ambia wazazi wafanye nini? Waendee fees.
Warudishe fees.
Hapa hakuna kazi umefanya. Kama hii ndio upishi, ah, no thank you.
Mi huwa sikuli kwa wenyewe, so inakuwa na kama ni kukula, ni kukula vitu common.
Kama
Kama githeri iko hiyo nitakula, lakini
Si hata huyu ni kitu common.
kwani mokimo si common?
sasa
It's common, ni venye tu ni mbaya.
Ah, ni vile si hivyo, ni design. Si tunajua chemsha mahindi, chemsha maharagwe, viazi,
Hivyo.
Then pika vizuri.
Bonda ni hivyo. So yeye ameintroduce hii ya mahindi, hata sijui alichagua saa ngapi akatoa kwa mbosho ndio
Akarangi.
What the okay, but niliona huwa inafanywa hivyo.
Kwani hujai kula?
Nimeikula lakini sikumbuki.
Huwa inafanywa hivyo.
Si yote, si mahindi ngumu.
But sasa yeye Si hivyo. Okay, sijui kama mahindi ndio ilikuwa ngumu haijaiva ama ni nini, ama alifanya excess mahindi ikakauka, mimi sijui.
Inakuwaga unaona nini the moment aliweka viazi o nini mahindi ikiwa imekaangwa hivyo, ile ikiwa roast hivyo, kuna venye inapasuka vizuri, unaweza ikula hivyo ikiwa plain, ikiwa roasted. Lakini sasa ukiweka kwa nini viazi ya absorb maji inakuwa ngumu sasa kabisa, hiyo hata huwezi tafuna.
Mimi lakini what's wrong with the chefs? Juu hata the same problem yangu ni machef. Mimi chef tumesema it's a guy is going away, our friend. Tukasema because ni get together, wacha nisiseme tukasema, let me remove myself from that equation. Mimi sikuwa hata najua kuna get together. Sawa sawa. So mi saa 7 nimetolewa kwa mahali niko kazi, nikaambiwa twende kuna get together, our friend is going away na ametuita twende lunch. You see, sijakula town, nimeambiwa twende tu, ni lunch tunaenda, na ni ile you have been called ni kama imeiva.
So kwa sure unaenda kula.
So we tunafika, this is a friend, kwa sababu ni chef ndo amepewa hii role. Tumelete mbuzi na kila kitu. Sawa sawa. Mbuzi imekatwa.
Oh God.
Sawa sawa, everything iko prepared. So kitu ya kwanza we are starting with, this chef doesn't have the sufurias.
Anapika na nini?
Tunaanza kutafuta sufuria.
Ehe.
Ulikuwa unapika na nini na wewe ni chef?
Exactly.
Sawa, he doesn't have this ati hiyo kubwa kubwa tunaenda tukaendea.
Oh.
Aya.
Oh, hana hiyo kubwa kubwa. Ako na tudogo.
Kona tudogo, but si ni
Hivyo ndio ilikuwa argument yake.
Oh.
chef, ni chef mkubwa anafaa kuwe na ama ajue mahali anapata.
Exactly, kwenye atatoa, eh.
Umeshika? So we are going to look for the sufurias. Tumeanza kuambiwa leteni nyanya, hakuna nyanya, leteni hakuna kitu. This girl amepewa pesa, ameshafanyiwa budget. Everything, the person who is going away ameshafanya budget, amempea pesa. But tukianza kuambia kutafuta nyanya, ni sisi tunaambia tutafute. Ati ndio usikuwa umekula bure. Umeshika?
Yo.
So tumeanza kutafuta, alafu unajua ni ile time, kuna time funny funny unapatanga maduka zimeanza kufungwa.
Ehe. Eh.
So ni hiyo unaanza kutafuta, hatuzipati, tukanunua hizo vitu zote.
Shit.
Aya, tumekuja, so nyama kumbe imekatwa, kipaja imefichwa mahali kwa room, soda imefichwa mahali kwa room. So tunachoma some part, nusu peke yake. So kama singekula kwa hii nyama choma yenye ilikuwa inachomwa na commoners, I would have suffered.
Ah, ah, ah. Yes.
Tukamaliza kuchoma, ni saa ngapi? It's saa 7. Imefika saa 8, imefika saa 9. I'm complaining about time. I'm so hungry. Ati this is the chef who is cooking.
Uliitwa ukiwa umeambiwa food imeiva.
Niende lunch. Eh. So now mi nafika, I'm being told nioshe vyombo.
Then what are they doing?
Si vyombo ya that occasion.
Ni vyombo ya the previous days ni kama zimewekwa nyingi. Mimi nioshe, baby girl akuja aoshe watu vyombo, hata hajatumia, hata sijakula bado. Ah, it's okay. Nikang'ang'ana tu na roho yangu mzuri. Nikang'ang'ana. Tumeenda kupika, ni chef anapika. Chakula imepikwa tu vizuri, guys. But what came to the table is the problem. Juu ugali ilipikwa na ikapikwa ugali kubwa, the four dignitaries, tunaita dignitaries, like mzee wa nyumba, the mwenye anaenda, na sasa maybe pastor, vitu kama hizo, wameserviwa tu ile kaugali ile inafinyangwa ile, unaona ile shaped, na nyama tu imejaa sahani, alafu wamewekewa nyama choma kando, like it's very okay.
Hawa watu wanne.
Sisi commoners, ugali inaletwa na kitu moja hapo juu. We are more than 10.
And there are men in that setup.
Aha, unaona? Na ni kanyumba kadogo, so hata ungetuambia
Lazima utaje wanaume.
Nyi mnachota one two imeisha.
tukulie, ungetuambia tukulie nje, it's okay. Niko kanyumba tu, so unaona hata pia hatuwezi iweka katikati ati tuanze kukula round. Utaketi aje chini, inakaa weird because it's not okay.
Exactly.
Tunapewa kanyama kamoja na supu.
Ai.
Hii si ile supu ilikaranga nyama. Hii ni supu maji imeongezwa ndo at least mpate kitu ya kukula nayo hii ugali.
I left at kuambiwa kuosha vyombo.
Acha, we are not done with the torment. Hajaserve mtoto wake. So me, I give the baby my food, the baby to eat, mi niongoje.
Amalize sahani.
Si amalize sahani, anakula food yangu.
Yako ikuje. So ingine.
So we wait, I cook another one.
Kwani iliisha?
Si imeisha, si huoni hiyo setup venye imewekwa, si huoni watu wamepewa moja moja na supu na alificha nyama pia.
Wait, na akasahau mtoto wake.
Si ni ujinga tu. Hata the baby can go and eat with the father there. Juu wamejaziwa masahani but hataki hivyo. So me I give the baby, hataki kuonyesha mzee wake. So me, because I'm in the kitchen, give the baby your food. Now I came here for the food. And I'm already ni saa 11.
Nende napokonywa.
I'm so hungry. I have not eaten and I have no prospect of eating.
You washed utensils.
I've washed utensils.
Sijui ulifanya nini?
So the soda comes, kila mtu anapewa soda. Then because I've not eaten, I'm saying, si unipe ka soda ingine at least nikunywe, at least niache kusikia njaa ndo niende kwetu basi. Soda hapana, hii siwezi peana hii, hii inawekwa hapa. And it's not hers. This is a budget yenye imetolewa for this sherehe.
Yo.
Chefs.
Kweli hiyo siku uliteseka.
Alikuwa dem.
Ni dem, my chef in the house. Me, I'm not a chef, but napikanga nikikasirikia watu napikanga chakula mbaya, but wanasemanga chakula ni mzuri.
Alikuwa analipa fee ama hii pesa alikuwa anapea boyfriend yake a boost business yake?
Hakuna mahali anapeana iboost or anything.
You know, anaweza kuwa ni chef.
Hakuna mahali, ni chef ni yake personal. The guy is a well person, is taking care of the family well.
Si hivyo, unajua unaweza kuwa we ni chef, unapewa umeenda kusomea kuwa chef.
Alienda kusomea.
Unapewa, ngoja, unapewa school fees, haiendi shule.
Alikuwa anakula school fees na bado inalipwa ingine extra because alishakula. Na akatoka amegraduate.
Na akapika hivyo.
Na akasema ni chef.
Afadhali mukimo.
So me, hata area me I suffered, guys. Me from sikulangi kwa anyone ati uniite kwako.
Hapo hapo uliteseka sana.
Umenikumbusha. Akena kuna kwenye umewahi kula?
Ah, mi sinaambia mi
Tena najifanya.
Mko sawa.
siendagi nini, mi sikuli kwa nini kwa wenyewe.
Unajua nyinyi mko sawa.
Si kwa hizi umeitwa.
Nimewahi jipata kwa sherehe. Hii sherehe inafanyikia nyumba yenye mimi niko, mi wanaishi hapo. Now I have this problem. Unaona spices? Spices kama hii ni cinnamon. Sio cinnamon iko ndani. Nimeweka chumvi hapo.
Oh, African moms.
Aya, unaona kama ni tuseme tea masala, unaipata kwa yenye imeandikwa salt. Yaani nime mix up spices zote kwa hiyo nyumba.
Na wewe peke yako unaijua.
Wewe ukitaka spice niulize. Hii nitakutolea nikwambie ndio hii spice unataka. Hata ukifungua ndani ni hiyo, but ukisoma utasoma vitu zingine. Sasa sherehe ilikuwa ifanyike. Ni Idi. Idi unajua huwa tunaletana wote, tunaitana wote wote. Mmoja, mrembo mmoja akapewa juu yeye ndiye pilau, kupika pilau hiyo huwa tunamwaminia. Lakini akapewa warning.
Hii nyumba ukitaka spice usijichukulie. Fanya nini?
Iitishe.
Itafaa tu. Akutolee. Juu ukijichukulia utajichukulia maneno yako. Ah, acha mrembo aseme, ah, kwani huyu hata ajui kupika, atajuaje spices?
Atajua spice ni gani?
Hey, yo. Na mimi nikamwambia, nilimpata akipika, hiyo ni spice gani umeweka? Okay, amesema cinnamon. Nikamwambia hiyo si cinnamon, angalia ni nini iko ndani, wacha kusoma jina. Ah, si mimi nazijua, mimi nazijua. Kamwambia unazijua? Eh, sawa, pika, shauri yako. Mchele 50 kg. So pilau imepikwa nini? Watu wakule nini? Mimi utakula, mimi niko sawa. Wacha mimi nikule nyama. Wacha watu waendeshe. Yo.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya nisai kula vitu public. Unacheki kama kwa maharusi, sijui
We.
Oh, ile zetu za Jubilee
nini. Eh bana.
Na si ati kuendesha ati juu food haijapikwa vizuri. Ah, food imepikwa vizuri lakini spices ziliwekwa.
ni weird.
Mpaka nikamuuliza sasa, unaona mbona uliambiwa unitafute juu ya spices? Eh, si ati juu sizijui ati sijui kupika nini. Ah, najua ni nini nakuwa nimefanyia hizo chupa. We, watu waliendesha. Hii.
Driving license za bure.
Nakaa nakumbuka hiyo siku niko mimi sherehe nijikute. Eh.
You see, my brother does this. Cinnamon is sweet.
Yes.
So cinnamon he puts in the rice because he thinks the sweetness ndio itaenda hapo.
Itaenda kwa
Then the turmeric, the color, he thinks he is supposed to put it in the tea.
Asa. Ehe.
Like that's what he used to do.
Ehe.
So inabidi unamwambia wewe, unajua men ni kama wasikiangi.
Eh, these ones.
Unamwambia wewe usiwahi jaribu kuweka hivyo, like mentality yake tu inamwambia cinnamon is sweet, put in the rice ikuwe sweet, instead the other way round.
Hey.
Mimi hapo kwa mapishi.
Hata si story ati hata sherehe ama nini. Ukienda kwa mtu, umeingia jikoni kupika, uliza kwa sababu
Hata mimi nikienda kukula kwako, but I don't go most of the time siku hizi juu ya hizo tabia, juu watu wanacheleweshanga hata food. Mi am a very timely person in food. Mi usichelewesha hata na 10 minutes because me I cook my food
Sasa
Kama ni saa hiyo ni saa hiyo.
in 30.
unaenda ukiwa njaa, lazima ujipange bwana.
Si ati naendanga nikiwa si naendanga nikiwa njaa. Kuna I don't eat at certain times.
Tujipange, hiyo ni yenu.
That is the statement.
Mbona?
Oh.
Oh, si ni science tu na body yangu imeadapt.
Yo.
Kama usiku I don't want to eat after 8. Hata mostly inafaa ikuwe by 6, but sasa ile tu kuwa balance after 8.
High school, unaturudisha high school ati by 6.
No, it's normal things. Breakfast, I need my breakfast early morning.
Huyu anafuata Dr. Said.
Before 8.
Early morning ya
I need my breakfast.
8. Na breakfast yako ni gani?
So I'm at your place, I eat heavy breakfast, normal breakfast.
Hey, Lucy.
Si chakula, usinipe chakula, ati chai na chakula, ama ubakishe chakula unipe, I can't eat.
Lucy. Eh, ati before 8 breakfast. We.
So kama huwezani, you tell me before so I can do it myself. Ama nijipange, lakini si hivyo.
Au ujipange, ujue utafanya ehe, yeah, that.
Alafu I'm a weird person, ikifika saa 6 ya usiku, nikishapitisha saa 6 nikiwa macho, I feel hungry.
Thank you. Ah, nice.
Eh, hapo.
So I need snacks on my bed.
Na sijui mbona usiku mtu anahisigi njaa hivyo.
Mimi hata si snacks, huwa narudi kwa sufuria.
Inaonyesha ni another. Sasa sitaki kuenda kitchen.
Huwa narudi kwa sufuria. Ng'aa.
Sitaki kuenda kitchen. Na nikilala na sufuria panya zitaanza kuja kwa kitanda. So sitaki.
Dem ni petite mrembo lakini anakula kama fundi.
Kama fundi.
Yo, ndio hawa sasa. Mi sina ati time specific ya kukula. I eat any time and anything.
Mi huwa prefer meal moja ama mbili per day.
Per day.
And sana sana of late ni huwa na prefer moja.
Who am I living?
Na ikuwe supper tu.
Am I sitting with?
Eh.
Yo.
Ni diet kujichunga yani.
Mimi hata mchanga nitakula.
So
Eh.
Ati diet.
this is the person unaenda kumtembelea.
You diet.
Ati alafu anakula mara moja na anataka ukule hivyo.
You diet. Hai.
If people visit you, mnakula mara moja tu.
Fatu hawezi.
Hai.
Hiyo sasa si pengine nitakuachia chakula ujitengeneze.
Ebu, thank you for informing me juu. Ati diet yo, unaniweka njaa, unataka kuniua? I eat for survival.
Ni healthy.
I don't eat. Mimi nakula.
Me, I live to eat. Literally, I live to eat.
Na mbona mnone?
Nikikosa food naanza kutetemeka.
Si mambo, hata mimi natetemeka, alafu nakuanga na hasira.
Thank you.
So
Alafu uniambia ati nikule meal moja.
my bag lazima ikuwe na kachakula, hata kama ni sweet, hata kama ni chocolate, lazima ikuwe nayo.
Yo.
Wewe ujua hivyo tu.
Na mbona mnone nyinyi mnaongelea chakula?
We usikii nasema dem ni petite mrembo lakini anakula kaa fundi. Understand these things. Kaa ni sausage kamoja ati kamoja ni
Si mimi nitakukondesha kabisa, nitakukondesha.
Ai, hatuwezi taka watu kama we have already eliminated you in our list of friends yenye tunafaa tutembelee.
Nakwambia hebu nipe dakika moja, unasonga, unaenda unashiba, unarudi, ehe, tuendelee, unasema nini?
Hey, thank you.
Kai, umenikumbusha. I was going at someone's place. Natoka ile tu kuna mtu ameniita, wacha niende nimsalimie. Then I go eat. Then I come normally niongoje.
No, but at this point kwenye tumefika, uchumi kwenye imetufikisha, unaweza pata mtu kwenye yako hii meal, hii budget yake akiharibu kuhost watu ni hivyo.
Kwani mnaendanga mkono mtupu?
Hiyo ni
Friends do come at our places mikono tupu.
Yeah, don't go hivi. Unaona hivi?
Unafanya ka shopping.
Mi nikikuja kwako na kujanga ni kama ninakuja kukulisha wiki moja.
Mi kwa campus budget yangu.
Nice.
That's how I come.
No.
Si ni kuinvite.
Because what I bring to your place is what I'm expecting to eat.
Oh, yeah, true.
Umeshika eh. Na hata maybe tukiwa kwako then useme unaenda kununua mboga, we go together.
Oh, yeah.
So unaona I'll add other things kwa sababu kuna mtu kama mimi, I need avocados in my meal. Then wewe hauna avocado. Then to your bread I need Blue Band in my bread. Wewe hauna Blue Band. So all these things I'm checking. I need kachumbari in my mayai. So
We, ni budget.
nakupea standard yenye I'm balancing. Usiseme ati huyu alikuja kani
Mimi nikikuja sitakukujia na mkate juu mimi najijua mkate hii ni appetizer. So nafanya nini? Unga ya kusiaga.
ya chapati.
Ya kusiaga.
Number one.
Number one, imesiagwa vizuri.
Gorogoro hizo.
Anyway, I'm kidding.
Kwani mnakuja kuishi?
Si ndio?
Sikuishi.
Si ni hiyo siku
Si ni hiyo siku. Mi sitaki kutoka huko nikiwa nikiwa njaa.
ati umekasirikia mtu hajakulisha vizuri.
So that is kama umeni invite na 90%, hata si 90, 99% of the time huwa siendi.
Men coming to visit us. Wenye wanakuja kutembea kwa wanakujanga mikono mitupu and they want me to cook.
Wanakuja mkono tupu.
Unajua they want eggs, they want good meals from us. Na amekuja mkono mtupu na ekelei hata pesa ya breakfast hapo.
Si akitoka ataacha pesa.
Hawaekangi. We want to insist.
Akiwa amejileta.
Na hata hajakuja na hata chocolate hajabeba, hata nini. Kwani huwezi pita hata ununue kasoda?
Hata kaswiti.
Kwani mna date kina nani?
Si wenye tuna date.
Tunasema common men wakienda kwa women houses.
No, men generally. You know, kuna kitu huwa hamuelewi. Women, when we are talking about men, kuna men. Alafu sasa kuna huyu wangu.
Kuna my man.
Huyu wangu
Oh.
Wachana na my
mtoe, kuna my man. My man ako kando. Sasa kuna men, nyinyi.
Nyinyi ndio mnafanyia wanawake hadi wanatucomplainia.
Nyinyi mko aje? Sikia. Fear men, ni nyinyi. Kuna my man hapa kando ame relax. Huyo asiguzwe,
Yes,
Siguze murema.
usijaribu. Huyo ni mwenye nitakuja niwaambie, mi hata sijui nakaa na yeye kwa nini.
Endo baby.
Mniambie achana na yeye.
Achana na yeye.
Usiku tuko gossip.
Kwa kifua ninamwambia ya story.
Yes. Mabeshte wangu by the way hawakutaki, hawakupendi.
Hawakupendi. So ukikutana nao hatafanya hivi.
Hata usiwasalimie, usiwanunulie chochote.
Kwanza tunachomanga. We always insist our man should not talk to our friends ama to watu hatupendi.
Sasa unajua kitu watu hawaelewi ni mimi nakuja kuchomea my man hapa ndio msimuangalie na jicho lingine.
Si ni kwa sababu
Ni huyo achaneni na yeye ni mbaya. Na yeye ninachoma ndio ajue hao mabeshte si wazuri, ndio kuwe na balance.
Si wazuri. Ndio sisi tukuwa na kagapu.
Si ati kidogo kidogo unasikia wamepata firstborn na wamempea jina yako. What? Hey.
Who does that? Kwani ai mama.
Lakini hata nyinyi mademu huwa mnatucheza sana.
Mbona?
Unapata msee Ken ndo analipa rent, Devi ndo analipa, ananunua food, wifi ni ya mwingine.
Ananunua food, wifi.
Yani list iko, yani kila mwanaume na majukumu yake.
Na jukumu lake.
Sasa ukiwa peke yako utawezana na hizi zote ama utaanza
Ndio si feel overloaded.
Si ndio?
kucomplain?
Hauwezani.
Ah, huwa mna complain ukiambiwa salon ni 5,000.
Mi kwanza
Utaanza kupiga hesabu ya nilinunua lunch, sijui nini nini.
mi siwezi lala kwa nyumba yenye
Pesa yako iko wapi?
Hujalipa.
silipii rent.
Sasa swali ndio hii. Nyumba haulipii rent. Uko sure aje ni wewe umelipia hiyo nyumba rent? Juu
Ah, si.
Umetoa pesa lakini yes.
ulimtumia pesa. Umemtumia, yes. But si wewe pekee ulituma hiyo pesa ya rent.
Ya rent.
Mlituma mkiwa sita.
Mi standard yangu ni mi ndo naongea na agency ama landlord.
Hapana, hapana.
Eh, hapana.
Hata ukiongea hapana,
Ah, hiyo ni for me.
Ah, we kwenda.
wacha hata tukuambie ukweli, hakuna haja tumfiche.
Unaongea na hao, kwani mimi ni mtoto wako?
Wacha tumwambie tu ukweli. Hata ukiongea na agency utume direct, tunajuana na agency.
Kwani amekuwa mzazi?
Nyinyi watano tumieni direct kwa agency. Agency anipei pesa ingine nimpe 500.
Ah, ngoja, ngoja. Wanatuma direct kwa agency, kwani ni mzazi?
Si ndio nashangaa, lakini
Wazazi pekee ndio wanafanya hiyo, we ni mzazi?
hata wazazi siku hizi hawafanyi hivyo.
Exactly, hata mzazi mwenyewe afanyi hivyo siku hizi, anakutumia we ujipange.
Sasa una
Sasa utume kwa agency we, ai. Ai, ati utume kwa agency.
Aman unaitisha mwanaume pesa ya gas ama ya nyumba, anakudanganya danganya na aleti, alafu kesho unasikia mtu amekuandikia ka message, "Are you in your house?
Anakuambia.
I pass by. Why are you passing?"
Sasa huyu umemuitisha ya gas. Ameanza reason, reason, reason.
My excuses.
Aya, mwingine hapo kando, Jaber. Si ushike hii 10K ujitengeneze.
Ako very willing.
Ukatae 10K utaireverse hata kama ni wewe.
Eh, umenikumbusha nilikuwa na date dem fulani. Sijui aliniitisha do ya nini. Mi nikamwambia sahii mi sina. Najua dem aliniambiaje? "Wacha tu nani atanipea."
Yo. Oh. Women in men's field.
Watu wako savage.
Yo. Ati wacha
Na mbona
So
tu.
I'll be using that statement. That's a good statement.
Ati wacha tu. Kuwa serious.
Huyu atanipea. Ah, I'm tired.
Fulani atakupea.
Si unapeana excuses za nini?
Kwani mna date akina nani? No, but unaona nini? Mostly situation kaa hiyo, huyo dem hakuwa into you.
Hata kuwa nataka kukuitisha, ni ile tu alisema akuitishe, ndio ujitoe mapema.
Okay. Ndio ujitoe.
Ah, lakini hapo si nili
I've used that, by the way. I've used that a couple of times. Msee amekusumbua nini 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 nini. Mwisho unaona huyu mtu unamwambia niko na chali, niko na chali, nisongee hapo tutatoshea tukiwa wawili. Aya, nimeolewa, si naweza kuwa side. As in, ako na reason.
Niko na mtoto.
Niko na mtoto, naweza kuwa baba yake.
Na unaona ako na pete hata yeye mwenyewe.
Hata si hivyo, we wapete unamuitisha pesa anaweza tuma. Huyo, he, huyo unagonga block. Nasema hii group ya kina Ken sasa.
Okay.
Hii yenye hawajui response. Why? Wapete unaweza we? Wapete unless umwambie kitu kaa niekee biashara. Na ukimpea list pesa kubwa, extreme.
Hataki mahali atakusaidia ile wewe tu. Hata si pesa kubwa, hataki mahali utajisaidia uanze kutoa pesa. Anatakanga yeye ndio akuwe anakupea tu.
But sasa hii group vitu petty petty, akianza reasons unajua bas.
Hivi vitu petty petty nywele.
So ati credit ya 100.
Umemuitisha credit ya 100.
Zi unamwambia maintenance.
Anafanya nasema hawa hata hujaenda kitu kubwa ni credit ya 100 kwa hivi.
Hata hujaenda mbali. Ameanza hizi sijui nini.
Mbona umeniamua kuniingilia hivyo?
Aha, tukuingilie.
Simuni
Sasa no, you see in
Tuende direct.
Lakini sasa
this case si wewe tunaingilia, tunaingilia men. Si wewe, ni men. You get it?
Ah, sawa.
Yeye anajua ako kwa hiyo category,
Sasa
Ah, mi siko hiyo
usijali.
kama inamuuma ako kwa hiyo category.
category.
But sasa elewa, si wewe.
Lakini nakuaje? Mimi nikikudate wewe, mi najua unaishi mahali fulani na pengine kuna venye niko na future na wewe, mimi kama mambo kama rent, chakula, clothing, mimi naweza shughulikia. Lakini sasa ni aje nakuja kwa nyumba napatana na jamaa fulani hapo kwa nyumba.
Na kama ni rafiki yangu, can't stay.
Mnafanya nini usiku?
Asi tuna watch movie.
Na ametoa shati
Ai, kuna joto kwa nyumba.
Kuna joto kwa nyumba. Ni venye ame get comfortable.
na
Unajua kwa nyumba lazima
Ni rafiki yangu, kuwa comfortable.
na uko na hii nini, hii nguo refu fupi ime
Si nikiwa kwa nyumba navaa hiyo.
Si ndio hivyo?
na yeye ametoa shati na ako na short.
Sasa nikae kwa nyumba na suti.
Hadi amevaa shoti.
Si ame get comfortable. Nilimwambia feel at home wakati alikuja. Feel at home. Aka feel at home.
Hata ukikuja lazima useme ukikuja. Ni kwako, lakini sema ukikuja.
Thank you. Unakuja aje kama mwizi?
Unakuja aje? Na kama niliamua kutoka hiyo siku.
Si mimi ndio huwa nalipia rent hiyo nyumba.
Kulipia ina issue, but it's me who is staying there.
Kulipa sawa.
Oh, so umenikumbusha kuna dem fulani alikuwa na date majamaa, by the way alikuwa majamaa wake. Hiyo time tulikuwa student. So ako na koplo hapo, ako na dereva hapo.
Ati koplo, umeanza na mbaya.
Yaani kila mtu, alafu sasa ilikuwa koplo ndo analipa rent, jamaa fulani hapo ndo alibuy kitanda, mwingine alibuy ufa, mwingine TV.
Yo. Huyo wa kubai kitanda.
Sasa keja ukiingia kwa hiyo keja yenyewe iko complete. So ama jamaa sijui ilienda paje, but wakapatanaga wote, wakashinda sasa hii ni vita gani tunaanza hapa?
Wote wote.
Wakaamua sasa nini sasa yenyewe tumekubali tumechezwa hapa.
Venye tutafanya, kila mtu achukue tu vitu yake. Yep.
And there is where the ladies make the mistake. Mimi nikikuitisha pesa, sikuitishi pesa ati ya sofa set. Mi nataka pesa ya vitu
Ama, ndio nimeshangaa. Kwani alikuwa na, wanaenda pamoja, wananunua kitanda, wanaleta.
wananunua, alafu wanaleta.
Si, nini tofauti tofauti.
Si mi najua, but unaona kama mwenye aliitishwa kitanda, walienda wakanunua pamoja, ati kitanda ni yake.
Alikuwa anajua ni ya kitanda. Alijua ni kitanda, yeye ndiye amenunua kitanda.
Yes, si pengine dem alimwambia.
Mi ukinipea pesa, nakwambia ni pesa yangu ya nywele ya kwenda out, nanunua sofa set.
Actually jamaa alikuwa na receipt kwa kila
Hiyo sasa ndio shida sasa. Ah, huyo msichana ni mjinga, but we'll advise her.
No, si ati ni mjinga, kuna hiyo face.
Ako na utoto bado, lakini sawa.
Si utoto. Unajua nini? Si kila hizi vitu hatufunzwi shule.
Ni kwa street.
Honestly.
Ulimwengu haikuwa imemfunza.
Okay, ulimwengu pia haikufunzi, ni wenzako huwa wanakufunza. So hapo mabeshte wake ndo walimuadvise vibaya.
Mi nakwambia nataka pesa ya kuenda
Na
Never take the blame.
trip,
ndio nilikuja kugundua.
Never, never take the blame.
nataka ya nywele, alafu mi najinunulia vitu zangu. So sini vitu zangu, sini iko kwangu.
In your name.
Unaona? So hata nikikuitisha 10K ati ya kucha, kwani kuna mahali ya kucha?
Utaitisha receipt ya kucha?
So hiyo 10K mimi naongezea, nanunua ka mattress. Kesho naitisha huyu mwingine, nanunua hiyo kitu ingine.
Mattress hata ni 5.
So the problem comes here. It happened to another friend of mine. The same thing huyu amesema tu. So akona a guy. The guy, yes, the lady, wacha tuanze the first step. The lady was to buy everything for herself. Lakini unaonanga venye a man comes in, anataka nitakununulia, then you let him.
Nitakununulia.
So the guy anatuma pesa, maybe alituma pesa ya sofa set. Alituma pesa, acha hapo, alituma pesa hii hata si ati wamenunua naye, alituma pesa. So the lady buys what she wants.
Kila kitu.
Yote pesa yote ya fridge nini, the guy sends, then dem ananunua. Then it happens the guy akahamishwa kwa area code sasa ya msichana. So unaona, yes, ako in the area, si unaona the guy wants to come to the place every time.
Makosa.
Ukikuja kwa the girl's place every time, every time, si unajua tunachoka because si wewe peke yako, na tena pia hata hatutaki usizoee kwa hii nyumba sana.
Definitely. Hata si story inakuwa wewe peke yako. Hata si hivyo, si story hata ati si yeye peke yake, ati sasa asikuje kuje.
Haja kuoa, so hatutaki pia you get comfortable in an environment you don't want permanence. Umeshika?
Oh, yeah.
It's only that permanent. Isikuwe ni kila wakati unachimba chimba migodi na ina hata gold huko chini, wewe unataka tu kuchimbanga kila wakati. So you see now, una title deed, utaharibia watu wekee mahali maji tajana.
Na huna title deed. Bana.
Si unaona? So si the girl akasema, as it's okay for you to come, but usikuje kila wakati.
Unahamisha. Yes.
Kusikia hivyo, si kijana amekasirika because amehamia hapa, ameona ni kama amefika mwisho, ako comfortable kabisa, hata aendi kazi, anataka kukaa hapo. Akasema wakosane na anataka vitu zake zote. You see the statement, vitu zake zote. So the girl alihamia a bigger house, ndio hizi vitu zitoshee.
Hii vitu zitoshee.
Then now you're coming to take vitu zako yenye iko na signature look yangu yenye mimi ndo nimekuwa nikinunua, this is my taste, this is my everything. Ati unachukua yote. Unarudisha mtu nyuma. Because this person would have bought it hata before. Ni wewe tu ulijifanya wacha ununue. Then you're coming to take. Now comes here the statement, ukinunua kitu usimwambie unanunua nini.
Oh, so kulikuwa na huyu best yangu alikuwa na date dem. Jamaa, unaona kama assets za nyumba, like si hawakuwa that well off, but assets tu like bed, mattress, hiyo nini, vitu za keja hizi ma households, hizi, yani hizo vitu za nyumba dem ndo alinunua kwa nini, dem ndo alibuy, hivyo ndo ilikuwa agreement. Jamaa analipa rent na chakula, so mambo na rent na chakula,
Dem
dem haguzi hapo, but hizo vitu zingine ni dem.
akanunua vitu za nyumba. Yo.
So majamaa wakapush wakapush wakapush, ikafika ile time ya breakup. Ai, jamaa hapo anatoka na nini?
Rent na chakula.
Na hiyo utatoa wapi? Sawa kuchezwa.
Kama okay. Okay, in both cases inakuwa jamaa akinunua anaweza songa nazo, dem
Lakini sasa
Fear men, fear.
akinunua anaweza songa zote.
Hakuna mtu anafaa asonge na anything.
But in this case, fear men.
Fear men. Fear men. Maliza.
Pia kuna hii situation ya there's this lady, she's an influencer, a very famous influencer TikTok. Ebu ngoja.
Ni influencer TikTok, so videos throughout. Influencers kila time either ya kwanza lazima ahame manyumba, ya pili sijui vitu mpya, stock my fridge with me, sijui fanya nini fanya nini hivyo. So akapata mtu prominent, mtu ako na mapesa, akaanza kumfinance, akahama nyumba, akaenda nyumba bigi.
Kubwa.
Weekend ameishi kuwa Dubai, sijui wapi, nini nini.
Cool.
So sasa this guy amepata a younger version of the girl. Anataka kuacha huyu aendee huyu mwingine, na definitely akimwacha si pesa inaisha hapa, inaenda huku kwingine. So this girl is complaining, yeye amezoea maisha ya juu, haezi rudi ya chini yenye alikuwa, kwenye alikuwa anaishi kitambo. Akiweza rudi huko, watu wa huko alitoka akiwa amewatusi.
Watu watashangaa.
Ah, yeah.
So sasa huyu mtu amemwacha, anaenda huku kwingine. So she's like, "Advise me guys, I feel like I wanna kill myself juu nimezoea kwenda Dubai weekend, so huyu mtu tukiachana siwezi enda hii Dubai. Nimezoea maisha Sahii I can't manage to stock my fridge.
Stock my fridge. Haya, watu wanatupeanga pressure. One week ana stock fridge ya 200,000.
Lakini nilisikia mtu ana stock maziwa ya UHT kwa fridge yake. Ah, mshamba Proma.
Na ni kitu inaweza kaa hata bila kuharibika.
Ni ukweli? Ni ukweli?
Kwa si walikuwa wanafanya hivyo hadi soda, hadi biscuit wanaweka kwa fridge.
Pressure Ati biscuit?
Kama hata mi chocolate yangu I don't put in the fridge.
We ngoja, chocolate sawa.
I don't put me mwenyewe. I'm saying you're supposed ndio isi melt, but unaona mimi I don't put hata fruit. Yeye anaweka hadi biscuit, hadi soda, like literally.
Biscuit mbona?
That's where we are. Si anataka kuonyeshana stock my fridge.
Biscuit.
Anything for the gram.
Biscuit, everything anaweka hapa.
Of all the
Hata angeweka kwa zile mkebe zinakwanga pale juu.
Yo. Wacheni hata mimi nitaenda ni stock hata viatu. Kuna hiyo compartment iko hapo chini empty.
Compartment.
Sasa fridge, watu wamestock fridge, wamesota ziko empty. Poleni. Sitaongea kuhusu fridge, sina. I will get mine. I'll be knocking on my fridge inshallah. Anyway, we've come to the end of our show. We hope you've enjoyed. Watch, share, like, comment, subscribe.
Subscribe.
Thank you.
Tupatane wiki ijayo.
Bye bye.
Tupatane wiki ijayo. See you.
Legacy TV.
Amazing content.